Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete ya jijini Dar es Salaam JKCI inatarajia kuzindua mtambo maalumu wa tiba na uchunguzi wa moyo mwishoni mwa wiki hii, ikiwa ni sehemu ya juhudi za serikali katika kuboresha huduma za afya hapa nchini. Akizungumza na Jil TV, mkurugenzi mtendaji wa taasisi hiyo Profesa Mohamed Janabi amesema mtambo huu utasaidia kuokoa maisha ya Watanzania kwa kiasi kikubwa.
Mwaka 2014, mwaka mmoja kabla hii taasisi haijaanzishwa, tukiwa kama idara ya magonjwa ya moyo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, serikali ilinunua mtambo unaoitwa Cath Lab. Huu kazi yake kubwa ni uchunguzi wa magonjwa ya moyo na tiba. Lakini huu mtambo tunatumia kwa tunasema upasuaji wa tundu dogo. Yaani mgonjwa tunapasua sentimita 2, tunaingia mpaka kwenye moyo na kufanya uchunguzi na tiba. Na vile vile unatumika mnaposikia tunawekea watu betri za moyo, tunatumia mtambo huu, au watoto tunapoziba matundu. Kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, namba ya wagonjwa ikawa ni kubwa, na tulishauri serikali kwamba moja, tunabidi kuongeza mtambo mwingine. Mwaka jana mwezi wa pili, marehemu rais wetu John Pombe Magufuli akaridhia ombi letu na akatupa bilioni 4.6 kununulia mtambo mwingine mpya wa pili ambao ndo huu unategemewa kuzinduliwa.
Aidha, ameeleza kuhusu siku hiyo.
Itazinduliwa mitambo miwili. Huu mtambo wa pili unaitwa Kato 3. Mtambo wa Kato 3 kazi yake kubwa ni uchunguzi wa mfumo wa umeme wa moyo. Kwa utakuwa unachunguza na unatoa tiba kwa wagonjwa wa moyo, na tumeshaujaribisha, umeshafungwa. Sasa huu mitambo tumeiunganisha yote miwili. Kwa pale kutakuwa na mtambo wa Cath Lab na mtambo huu mpya kabisa wa tiba ya mfumo wa umeme. Hata wale wagonjwa wachache ambao walikuwa na shida ya mfumo wa umeme wa moyo ambao walikuwa wanapelekwa nje ya nchi, sasa hivi watafanyiwa hapa. Na kwa majaribio tu kabla ya Jumamosi tumeshafanyia wagonjwa watano. Tunaishukuru sana serikali kwa sababu imetoa hela kamili, na ahadi yetu ni moja tu, baada ya ufunguzi tutatunza mitambo yote miwili kama tulivyotunza ule wa kwanza.
Mbali na hayo, ameelezea kuhusu uwezo wa taasisi yake hasa katika upande wa operesheni ya moyo kwa siku mara baada ya kupata mtambo huo.
Sasa hivi tuna uwezo wa kufanya operation ya siku moja. Operation ya siku moja maana yake nini? Tunakuambia uje saa 12 asubuhi, tunakufanyia upasuaji wa moyo, jioni tunakuruhusu urudi nyumbani, na siku ya pili unaweza kuendelea na kazi. Kwa kuziba matundu ya moyo kwa kutumia huu mtambo, vile vile tunaweza tukakulaza Jumatatu, tukaziba tundu Jumatatu, tukakupa ruhusa siku ya Jumatano kama ni mtoto akarudi shule. Kwa hizi ndo baadhi ya faida, na hivi vyote ninavyovisema vinafanywa na madaktari wetu wenyewe katika taasisi yetu.
Uwepo wa mtambo huu ni muhimu kwa Tanzania na nchi jirani, kwani hata huduma zake zinatolewa katika nchi chache tu barani Afrika, na hapa anabainisha.
Sasa huu mtambo wa pili wa Kato 3 ambao tumenunua hapa wa Johnson and Johnson, kwanza niseme kwa kanda yetu ya Afrika Mashariki na Kati ndo mtambo wa pili. Mtambo wa kwanza uko Mombasa, Kenya, Aga Khan Hospital, na huu ni wa pili kwa kanda yetu hii. Na kwa Afrika kwa ujumla huu ni mtambo wa 12 katika Afrika kwa ujumla. Ukichukulia katika hiyo 12, nusu yake iko Afrika Kusini. Na iliyobakia ile mingine kuna Egypt hapo, kuna Morocco, kuna Tunisia na Algeria. Kwa hiyo kwenye huku upande wa Sub-Sahara Africa, ukitoa Kenya na sisi, hamna mtu mwenye mtambo huu.
Mbali na hayo, amewataka Watanzania kukata bima ya afya, lengo likiwa ni kurahisisha huduma za matibabu kwa Watanzania.
Kwa mara nyingine tena naomba kama nilivyoomba huko nyuma, kwa wananchi, rai yetu kubwa, tafadhali mkate bima za afya, kwa sababu haya matibabu yote niliyokuwa naizungumzia yana gharama, na ili taasisi yetu iendelee kuwepo, malipo au kuchangia kwa aina moja au kwingine ni jambo ambalo halitaweza kuepukika, na Njia rahisi kuliko yote, kata kadi yako ya bima, kwa sababu kwa sasa hivi hizi operation nyingi bima inazilipia, na nitoe shukrani sana kwa bima kwa kusaidia wananchi.
Mgeni rasmi katika uzinduzi huu utakaofanyika Jumamosi wiki hii katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.